Hii kuongea na Watanzania wenzangu, jamani, hili soko la soya la China ni kubwa sana, na kila Mtanzania anayo fursa ya kuweza kuchangamkia. Hata wewe Faharia unafanya kazi za hapa ITV, lakini haikuzuii wewe kuwa na shamba la kulima soya, na nitaeleza maelezo kwa faida ya Watanzania wenzangu. Soya ni zao ambalo linastawi kwa muda mfupi. Ndani ya miezi 4 umepanda, umevuna, unauza. Msimu wa kulima soya kwa nchi yetu hapa kwa kati ya Novemba mpaka Januari, mwisho Januari. Ukipanda soya Januari, by mwezi Mei umeshavuna, unauza. Kwenye eka moja ya soya unachohitaji mbegu za kupanda at least kilo 20, na hizo kilo 20 hazizidi shilingi 100,000 za soya. Ukipanda ukahudumia shamba lako ina cost kama shilingi 200,000 ambayo ni less than $100 cost ya kupanda kwenye eka moja. Ukivuna vizuri kwenye eka moja unapata tani 1 hadi tani 2 kwa kilimo chetu cha Kitanzania. Kwa kilimo cha nchi nyingine kama Brazil, Marekani, hata Zambia kwa jirani zetu, kwenye eka moja anatoa mpaka tani 4. Na tani moja ya soya katika average ya chini kabisa FOB price ni shilingi, ni dola za Kimarekani 500. Hapo ni biashara imeanguka. Mwaka jana ilienda mpaka dola 800. Dola 800 tunaongelea 1.6 million. Sasa wewe kama uliwekeza shilingi 200,000 kwenye eka, alafu ukaweka gharama zote, hata kama zimefika shilingi 800,000, bado una uhakika kupata faida ya 800,000. Jamani, hatujatoka kwenye umaskini hapa. Mimi nitoe rai kwa Watanzania, changamkieni hii biashara ya soya. Mikoa ya Katavi, mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe, Ruvuma, kote huko soya inastawi. Hakuna mkoa nchi hii soya haistawi. Mimi ninachoweza kuhakikishia ni soko hilo, tutapigana kufa na kupona. Wale watakaolima soya lazima wapate soko. Na nitoe rai kwa makampuni ya kati ambayo ndio yanapenda kununua bidhaa kwa wakulima ili wauze kwenye soko, wawe fair kwa hawa wakulima. Sio wewe unapata oda unalipwa dola 600 kwa tani, wewe unataka kwenda kumnunua kwa mkulima dola 100 ili hapo katikati faida yote ije kwako. Hiyo ndio mambo yanayo discourage wakulima wetu. Sasa kama Watanzania wenzetu ambao ndio hao wamesajiliwa kuuza soya China, wakiwa fair wakagawana profit kwa haki na wakulima, kila mtu atakuwa amepata chochote